Uhuru wa kusema kama ulivyosema, je, upo? Mimi nadhani uhuru wa kusema upo, lakini kila uhuru una mipaka yake. Baba wa Taifa amekuwa akitufundisha kwamba uhuru bila nidhamu ni wenda wazimu, na nidhamu bila uhuru ni utumwa. Kwa hiyo lazima kila uhuru uwe na mipaka yake, lakini nadhani kwa ujumla uhuru upo wa kutosha. Wakati mwingine labda kuna kasoro katika utekelezaji wake, na nadhani ndio maana Watanzania wanapiga kelele katika kusimamia sheria zinazowapa Watanzania uhuru wa kusema. Kuna hili jambo linalozungumzwa mara kadhaa juu ya katiba, umuhimu wa kuwepo kwa katiba na katiba mpya, na zimekuwepo jitihada nyingi sana. Tumekuwa na tume nyingi, tumekuwa na tume ya Nyalali, tume ya Kisanga, tume ya Warioba, na zote hizi zilikuwa ni juhudi za kutafuta Tanzania kuwa na katiba mwafaka, katiba nzuri, katiba itakayowapa Watanzania uhuru wa kuamua kushiriki kwenye mambo yao kwa uhuru mkubwa zaidi. Matokeo ya tume hizi ni kwamba baadhi ya mambo yametekelezwa, baadhi ya mambo hayakutekelezwa. Na hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo ya kuamua mchakato wa katiba. Lazima nikiri kwamba awamu hii tangu imeingia madarakani, juhudi zimeanza kufanyika, na hata mtakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anahutubia mkutano wa Baraza la Vyama, mkutano wa TCD, Kituo cha Demokrasia, na hata alipokuwa anafungua mikutano ya hadhara alisema juu ya namna serikali yake ilivyojipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na katiba. Na hata sasa hivi kwa kadri ninavyoelewa, kuna michakato ya aina mbili ambayo itakuwa inafanyika. Mchakato wa kwanza ni wa kutafuta namna ya kupata katiba, lakini kwa sababu mchakato huu utachukua muda, kuna mchakato wa pili ambao utakuwa ni wa kurekebisha maeneo matatu yanayohusu uchaguzi, na huu ni kwa ajili ya uchaguzi wa 24 na 25. Na sheria hizi tatu zitatizamwa kwa upya ili ziweze kujibu matakwa ya hali halisi na matakwa ya demokrasia kama hali ilivyo sasa hivi. Ya kwanza ni sheria inayohusu tume ya uchaguzi, ya pili ni sheria inayohusu uchaguzi wenyewe utakavyoendeshwa, na ya tatu ni sheria inayohusu namna vyama vya siasa vitakavyosimamiwa. Mimi nina hakika tatu zikitizamwa na sote kwa pamoja tukikubaliana kupitia vikao kama hivi vya Tanzania Center for Democracy na Baraza la Vyama, na ikapelekwa bungeni kwa namna tulivyokubaliana, mimi nina hakika tutakuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki zaidi kuliko wakati wowote mwingine, ili kutoa nafasi kwa Watanzania kuchagua wale ambao wangependa wawe wawakilishi wao katika vyombo vya uwakilishi. Kwa hiyo, je, demokrasia imekuwepo? Naam, imekuwepo. Je, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa? Mimi naamini tumefanikiwa kwa kutizama idadi ya namna wawakilishi wa vyama walivyokuwa wakiongezeka kwenye vyombo vya uwakilishi. Je, kuna kasoro? Naam, kasoro zipo, na ndio maana tunakutana hapa humu ndani, tutakutana kwenye baraza la vyama ili kushughulikia kasoro hizo tuweze kuzisahihisha. Je, dhamira kwenye awamu hii ipo? Naam, dhamira mimi nadhani ipo, na ni muhimu tuendelee kushirikiana ili kufikia dhamira hiyo, tuweze kupata sheria ambayo ni nzuri, na hasa hasa sheria zinazosimamia uchaguzi, tume ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama, ili uchaguzi ujao wa 24 na 25 uwe ni uchaguzi ambao ni huru na haki, lakini vile vile uwe ni uchaguzi ambao utaleta matokeo ya dhamira na uamuzi wa wananchi kwa.